Hayo na kama waandishi wa habari ambao wanakujukumika kukupa taarifa ni makosa kuwavamia. Tuangazie mengine. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP amepewa muda wa wiki 2 kukamilisha uchunguzi kuhusu vifaa vya kielektroniki vilivyotwaliwa kutoka kwa mwanaharakati Boniface Mwangi alipokamatwa Julai tarehe 19. Kadhalika, Mahakama Kuu ya Kibera imetupilia mbali mashtaka ya ugaidi dhidi ya wanaharakati watatu almaarufu Muthaiga 3. Sheila Chelangat na taarifa hii.
Alhamisi asubuhi, kwa mara nyingine tena, mwanaharakati Boniface Mwangi alifika mahakamani Kahawa katika kesi yake ya kupatikana na silaha kinyume na sheria. Ikiwa ni takriban mwezi mmoja tangu kukamatwa kwake nyumbani kwake na vifaa vyake vya kielektroniki kuzuiliwa. Hii leo mahakamani, mawakili wake waliiomba mahakama kurejeshwa kwa vifaa hivi.
The performance of the children was hindered during the last exams that they had. Schools open on Monday, they still don't have these devices. So it is our hope that when we come back on the 4th of September, that will have been resolved and he can have his devices back.
Upande wa mashtaka sasa umepewa muda wa wiki 2 kukamilisha uchunguzi kuhusu vifaa hivi vilivyotwaliwa kutoka kwa mwanaharakati Boniface Mwangi alipokamatwa Julai tarehe 19.
These are spurious charges, unfounded charges. These are politically motivated charges. And we are here, we are steady and we are ready to fight these charges.
Vilevile, waandamanaji saba waliokamatwa na kushtakiwa kwa ugaidi walifika mahakamani Kahawa hii leo, miezi 2 baadaye. Familia zao zinasema kuwa huu umekuwa ni wakati mgumu sana kwao.
Ni kuomba pesa ya kuja kila mara. Juu mimi sifanyi kazi, mimi ni mzee, baba yake bado ni mzee, na kwetu hatufanyi kazi, na saa hii hakuna kitu tunaweza uza tupate pesa.
Sasa wanaiomba serikali kutupilia mbali mashtaka haya yanayowakumba wana wao.
Na tunaweza omba serikali iwaondolee hii kesi. Kila kitu yani wakuwe nao clear, hata hakuna pali wataenda kuweka kidole waonekane wao ni terrorist, sababu sasa itakuwa gumu sasa kwa maisha, na ni vijana wadogo tu.
Kwingineko, Mahakama Kuu ya Kibra imetupilia mbali mashtaka ya ugaidi dhidi ya wanaharakati watatu almaarufu Muthaiga 3 waliokamatwa baada ya maandamano ya tarehe 25 mwaka huu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV.